Anakifanya. Ndio maana hata wakati unatoka ilikuwa ni rahisi mno, hata mlinda mlango wa kusumbuka.
Ajibu anamwekea Mavugo, lakini Agrey Morris anasimama vizuri. Gadiel Michael ni goal kick.
Gadi amesimama imara sana leo na inaonekana pasi na shaka ameanza kupata katika mashindano sita tofauti, na hili ndio bao ambalo Majalo aliingizwa na Laudit Mavugo, Mohamed Ibrahim Mo akabendi, alafu akakunguta mpira unapishana na Aishi Salum Manula. Alimimina Majalo, alibendi vizuri mno, utaona kama alijiandaa vya kutosha Mohamed Ibrahim na kuwapeleka Simba fainali. Uzoefu mkubwa sana kucheza katika mechi za Simba na Yanga. Utakumbuka hata kwenye michuano ya Mapinduzi zilipokuwa zinafikia hatua ya kukutana Simba na Azam, basi Gadiel Michael Mbaga alikuwa anapewa nafasi, pengine kasi yake na matumizi ya nguvu na akili ndio amekuwa akimpa nafasi kocha kumwamuru aanze kwenye kikosi cha kwanza.
James Kotei, Gadiel Michael anachanja mbuga mwenyewe, kijiji kile kakusanya, ameiachia vizuri, lakini mpira unakuwa mwingi sana kwa Jose Maundi yule.
Na kosa ni kuupisha mpira, hasa hasa wenye kasi kama ile, huwezi ukaupata hata siku moja. Angeutuliza huenda ingekuwa ni kazi rahisi.
Bokungu, James Kotei anaondoka. Mohamed Ibrahim, Jonas Mkude bado anao Simba. Ibrahim Ajib piga out, alichelewa kwenda hewani. Laudit Mavugo, nafasi imepotea, wanaanza tena Simba. Mkude, Mzamiru Yassin, Shiza Kichuya, Mohamed Ibrahim, Ibrahim Ajib analeta vionjo, lakini Kapombe amesimama vizuri. Himid Mao Mkami, Singano ni foul kachezewa, anaanza haraka haraka, Doma anamtafuta John Bocco, wanatusiana, wanamsuli ule, ni foul, free kick kuelekezwa lango la Simba. Singano huko chini,
Ni kitu ambacho anakifanya ni kuona wanajaribu kupunguza. John Bocco aliupata akampa Ramadhan Yahya Singano, lakini Jonas Gerard Mkude alikwenda akatumia matumizi ya nguvu sana, na Ramadhan alimuotea akamwambia, kwa hapa nilipo lazima unitendee madhambi. Mwamuzi alikuwa karibu mno katika eneo lile. Manake alikwenda kumshawishi amtendee madhambi, naye Mkude akashawishika akayatenda madhambi. Ni eneo zuri sana kwa Azam kama watalitumia vizuri. Umeona Singano mguu wake utakuwa ni mzuri zaidi akiutumia vizuri katika eneo hili.
Daniel J goalkeeper anachungulia ukuta wa wachezaji wanne wa Simba, yupo Singano na John Bocco. Nani ataweza kuamua pale? Pukushani kazi kweli kweli. Himid Mao Mkami na mzee wa Mzuzu Javier Pesa la Bokungu, ambia tulizeni mzuka vijana, wakwambia haya, nimekubali yaishe. Free kick hiyo sasa, John Bocco, goalkeeper Daniel J
Amefanikiwa hatua ya kwanza kuvusha ukuta ambao umewekwa, alichonga vizuri, lakini Daniel Akikiu Magei alidhihirisha kwamba yeye alicheza na alama za nyakati za mpigaji kabla hata ya pigo lenyewe.
Dakika 15 zimesalia kufika 90 za kuhesabu. Simba bao moja, Azam hawajapata kitu. Nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Bokungu anaondoka mwenyewe, anamwekea Shiza Kichuya chini ya wakiki wa Gadiel Michael. Ibrahim Ajib, James Kotei, Domayo, Jonas Mkude, Mohamed Ibrahim. Referee anasema ni madhambi, yuko chini Shomari Kapombe anaonekana kuugulia maumivu, tutaweza kujua.
Na ukitazama wajihi wake Shomari Salum Kapombe, utaona amepata maumivu. Alikuwa anakwenda kufanya tackling moja ya maana, lakini alimkanyaga katika tumbo lake lile, katika harakati za kutaka kuona anamtambuka, kaenda akamkanyaga.
Anagangwa Shomari Kapombe. Kadi ya njano imetoka kwa Mohamed Ibrahim na Matthew Akrama ameshaandika kwenye kumbukumbu zake. Ni kadi nyekundu, ni kadi nyekundu. Mohamed Ibrahim anaonyeshwa kadi ya pili ya njano. Alipata ya njano ya kwanza dakika ya 6 tu ya mchezo. Ameonyeshwa ya pili ya njano dakika ya 77 ambayo imezalisha kadi nyekundu. Sasa kadi nyekundu ni mbili katika nusu fainali hii.
Na wanacheza wakiwa sawa. Shomari Kapombe alitambua pengine Mohamed Ibrahim Mohamed Mo ana kadi moja ya njano, na pengine sasa ujanja aloutumia wa kutaka pengine na yeye kumshawishi mwamuzi amefanikiwa, lakini ni kweli alimkanyaga katika eneo la tumbo na Krama alikuwa karibu mno. Wanacheza wakiwa sawa uwanjani, hii inaweza ikawapa unafuu, na tukamuona Jose Mahundi ambaye tangu ameingia kama vile hayupo kiwanjani.
Kichuya, Ibrahim Ajib, Aggrey Morris anaondosha James Kotei, yuko chini. Timu zote mbili ziko pungufu sasa. Tofauti ni kwamba Azam walianza kuwa pungufu mapema kipindi cha kwanza dakika ya 16. Simba wenyewe wamekuwa pungufu dakika ya 77. Kadi ya moja kwa moja ikitoka kwa Salum Abubakar dakika hiyo ya 16, lakini dakika ya 77 Mohamed Ibrahim akapata kadi ya pili ya njano na hatimaye kadi nyekundu. Sasa wana idadi sawa.
Na Simba wamekuwa kwenye consistency nzuri tangu ametoka Salum Abubakar Salum. Simba ametawala sana mpira. Pengine uchache huu ama sasa hivi kuwa sawa sawa inawezekana kabisa ikapunguza ile kasi ya kushambulia, kwa sababu Mohamed Ibrahim yeye alikuwa ndiye mwiba mchungu kweli kweli wa kufunga bao la kutangulia kwa Simba, lakini pia amehusika kwenye kuandaa kachumbari ama upishi ule.
Pasi ndefu ya Gray Morris inapotea. Sasa idadi sawa.
Na unaona Mpenja ni kwa mara ya pili James Kotei akiwa amelala chini, mara ya kwanza baada ya kuguswa na Joseph Mahundi, na hii ni mara ya pili mtalia akionyesha kwamba alifanyiwa madhambi.
Yupo chini James Kotei, dakika zikizidi kuyoyoma, Mudathir Yahya Bas ananyosha nyosha misuli ile ama anapiga jalamba. Mashabiki wa Azam hawajakata tamaa, ngoma ijawa nzito, wanaendelea kushangilia. Joseph Omog akitoa maelekezo kwa wachezaji wake Laudit Mavugo. Wakati huo James Kotei anatolewa kwenda kugangwa zaidi kupisha kabumbu iweze kuendelea. Mlinzi wa Simba ambaye pia ana sifa za kuwa kiungo
Amefanikiwa sana leo namna ambavyo amecheza pale nyuma kati yake pamoja na Mohamed Hussein Mohamed, wacheza vizuri, wamekuwa na maelewano mazuri, hata namna ambavyo wanacheza na Mganda.
Frank Domayo, Daniel Amo, Singano Ramadhan, Himid Mao, Shomari Kapombe,